Naam, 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 naam. Ana huwa rai salih warrai salihu yabdhilu nafsahu an al-khiraf. Ana huwa rai salih warrai salihu yabdhilu nafsahu an al-khiraf. Mimi ndiye mchungaji mwema, na mchungaji mwema huitoa fidia nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ambaye ndiye rai salih, mchungaji mwema, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Napowasalimia wapendwa wakati huu, naomba uwepo wako uwe na sisi, utuongoze. Roho wako Mtakatifu asituache, maana ndio uliotuachia kama kiongozi. Asante kwa kumtoa mwanao pekee kwa ajili ya kutoa nafsi yake iwe fidia kwa dhambi zetu. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu nimeomba. Amen, amen, amen. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwanza nawashukuru sana kwa maombi yenu, lakini naomba radhi kwamba leo hatutaweza kuwa na darasa letu la saa 3 zile. Kwa hivyo nikaona nitoe kipande kidogo tu, nisipotee hivi bila kutoa kipande hiki. Lakini nakushukuruni sana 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 katika Kristo aliye hai kwa kusimama na mimi kwa njia mbalimbali. Mungu ndiye atakulipeni. Tuendelee kumfanyia Mungu kazi, tusichoke, maana yeye ndo muweza, sisi hatuwezi. Kipande ambacho nimekisoma, Yesu anasema ana huwa rai salih, mimi ndiye mchungaji mwema. Warahi salih yabdharu nafsahu anil khilaf, na mchungaji mwema huitoa nafsi yake ama huitoa fidia nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Yesu peke yake, Yesu peke yake ndiye aliyetamka maneno mazito hayo na mengine mengi ambayo siwezi nikayazungumzia. Kipande hiki kifikiria kwamba Yesu ndiye mchungaji mwema, katoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Ukilinganisha kipande hiki cha Biblia ambacho nimekisoma katika Yohana, ni sura ndefu, aya ndefu, lakini ukiangalia ana huwa rai salihu, mimi ndiye mchungaji mwema. Warai salihu, na mchungaji mwema, yabdhilu nafsahu anil khirafi, huitoa nafsi yake kuwa fidia kwa ajili ya kondoo. Hakuna mwingine, mtu asikudanganye, hakuna. Na kulinganishia tu kwa kukuomba radhi kwamba tutakuwa na darasa, ulale na vipande hivi viwili, Biblia neno la Mungu, kisha linganisha kidogo na aya hii unayojua. Hizi aya huwa napenda sana kuzitoa sana. Neno la Mungu ndani ya Biblia haliwezi likachakaa, na kulinganisha na hii ambayo waijua kila wakati. Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 6. Nabii ambaye ni Muhammad ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao. Lazima, mwenye kutafsiri akaweka kwenye mabano, lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali. Muhammad anakingwa. Wanaotoa roho zao kwa ajili ya Muhammad ni wafasi wake. Yesu Kristo anatoa nafsi yake kwa ajili ya sisi wanafunzi wake na wafasi wake. Maneno hayo asiyachukulia kuwa ni ya mzaha, ni mazito mno, yana uzito wa hali ya juu. Kumaanisha hapa kuna wawili. Sasa ni shauri yako na ole wako wewe, umfuate yule ambaye utatoa nafsi yako kwa ajili yake, ama Yesu ambaye katoa nafsi yake kwa ajili yako. Na Yesu kashasema vizuri katika Yohana, akasema mchungaji wa mshahara, mchungaji wa mshahara. Maana katika ile aya imesema Waislamu hata watoe nafsi zao hata na mali yao, wamkinge Muhammad hata kwa mali yao. Yesu akasema mchungaji wa mshahara akiona kondoo mbwa mwitu anawajia, simba anawajia, anawaacha, anakimbia. Lakini Yesu Kristo amesema mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Unakumbuka hata Yesu alipokuja kushikwa aliwaambia wale watu, kama ni mimi Mmenijia mie, acheni hawa uende zao, yani msiwaguse. Mimi nimekuja kwa ajili yao, hao msiwaguse. Basi naona hata kama tutakuwa na darasa, nitoe maandiko hayo mawili ambayo wanayajua, na Mungu atubariki ndugu zangu. Mungu atupe umoja, tusimamishe injili hii, maana hatujui siku, saa, dakika, sekunde, wakati ambapo jina fulani linaweza likabadilika. Napenda sana kutoa wasia huu, ingawa watu hawapendi. Tumfanyie Mungu kazi kwa njia, kwa namna yoyote, maadamu pumzi ipo. Wakati kabla mauti ejabisha, maana mauti haijui wewe ni nani, haijui wewe profesa, haijui wewe ni president, haijui na haina habari. Muda ukifika, saa ikifika, haitakuuliza cheti chako cha shule. Kwa hivyo mfanyie Mungu kazi kabla majina hayajabadilika badilika. Mheshimiwa ukaitwa amelazwa. Mheshimiwa kuna ile inaongezeka kalazwa. Baada ya kalazwa kafariki. Anaitwa nani? Marehemu. Hayo majina yatarajie wakati wowote. Watu hawapendi kusikia mafundisho kama hayo ama ukumbusho kama huo, lakini kiukweli kwamba Yesu Kristo kafa kwa ajili yetu, lakini katuambia vizuri kwamba atakapokuja kutuchukua, manake si kwamba atuchukue tumekaa hivi hivi. Tumfanyie Mungu kazi, tuchangamkie kazi ya Bwana, na hakika Mungu wetu yuko hai siku zote. Mbarikiwe sana watoto wa Mungu. Mungu akitujalia, tuendelea na darasa letu wakati wowote na dakika yoyote, maana mafundisho ni mengi sana katika jina kuu la Yesu Kristo ali hai. Hebu tuweze kuomba. Asante Jehova, maana we ni Mungu wa miungu yote, masanamu yote, vitu vinyago vinyago vyote havifai. Wewe unabaki kuwa ni Mungu mwenye ajabu, mwenye sifa za ajabu. Wabariki watoto wako, wabariki watu wako, tupe umoja, tupe nguvu, na nguvu hizi zitumike kwa ajili ya kazi yako. Ufasaha wa maneno utumike kwa sababu ya kazi yako. Umaridadi wote ambao umeturuzuku tuutumie kwa sababu ya kazi yako, maana unaweza. Ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen, amen. Tukutane wakati wote Mungu akipenda.